Yes, mi niko hapa tunazungumza michezo. Hii ni Kishamba TV na niko na exclusive interview. Nikwambia exclusive interview, niko na bonge moja la mchambuzi. Huyu anaitwa Friji Bovu. Bwana Friji Bovu ni mtu ambaye mashabiki wengi sana wanakuwa wanamuignore kutokana na kile ambacho anachokiongea. Fakti zimejaa hapo, lakini ukitaka ubishi wewe njoo na fakti zako. Mimi naitwa Morris, niko hapa na Friji Bovu na tutapiga story mbili tatu. Tumeshaziona timu za Tanzania bara hapa hususan Yanga, hususan Simba na timu zingine kama Mashujaa huko Tabora wakicheza kwenye ligi kuu. Pazia limefunguliwa rasmi, watu wakionyesha uwezo wao, watu wakionyesha kile ambacho wamekifanya kwenye dirisha kubwa la usajili. Niko hapa na Friji Bovu. Mzee wangu, tuko vizuri?
Bana fresh eh? Mko poa, mnaendeleaje Kishamba?
Naona Arise and Shine iko very smart.
Iko smart sana hii bana. Na leo umenikuta kwenye mashindano ya Rise and Shine Boda Boda Cup ambayo ameanza kutimua vumbi hiyo jana.
Okay.
Leo hapa pia kuna shughuli kati ya Kimara na Ubungo. Unaona tuko hapa Kines, mambo yanaendelea kuwa vizuri kabisa. Na heka heka zimekuwa nyingi, amsha amsha zimekuwa nyingi kama ambavyo umeona leo namna ambavyo mashabiki wanavutiwa na michuano hii ya Rise and Shine Boda Boda Cup. Kwa hiyo bana umenikuta kwenye eneo langu na nawakaribisha sana, karibuni sana Kishamba tuweze pia kutazama hii michuano, kuwajuza pia Watanzania kile kinachoendelea.
Okay.
Yeah.
Bana, hongera sana, nimeona michuano bwana, kiingilio ni miguu yako tu, unakuja hapo na enjoy soka la mtaani fresh kabisa.
Yeah.
Bwana, tumeona michuano ya kimataifa imeanza hatua zile za awali. Yanga bwana amesomba milioni zake 20 kwa ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Vitalo. Tambo zile za msemaji zile zimemwingiza chocho, watu wamemkaribisha mjini. Kiwango cha Young Africans ndio kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kutokana na usajili waliofanya.
Yanga ni push to start. Yaani kama gari wamelipaki tu pembeni alafu dereva anaingia anawasha na kuondoka. Sio ile gari la kusukuma au sio ile gari ambalo labda beti mpaka uchajiwe kidogo. Bwana nisaidie beti yangu kidogo imezima nichaji ili gari liondoke. Gari la Young Africans ni ile push to start, unaingia, unachomeka, unatembea zako. Ufunguo kama unachomeka, bwana ufunguo upo bwana Kishamba, ufunguo upo tayari. Maisha yanalipa. Maisha uchambuzi analipa sasa hivi bwana.
Tayari.
Friji bovu linalipa. Kwa Yanga wanachukua tu ufunguo pop, wanachomeka shwa, chuma kinaondoka.
Okay.
Of course kiwango cha Yanga kocha anasema hakiridhishi. Yaani Gamondi ana tabia fulani ngumu sana. Wamecheza dhidi ya Vitalo juzi. Gamondi anasema kiwango cha wachezaji wake hakijamridhisha. Anatamani mechi ya marejeano pale kwenye uwanja wa Mkapa dozi iwe kubwa zaidi, kwa maana ile ya goli 4 kwake haimtoshi. Bado anataka dozi zaidi. Kwa nini? Yeye ndo anafahamu wachezaji wake. Yeye ndo anafahamu thamani ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani kwa maana ile value ya Stephane Aziz Ki, Miguel Gamondi anaijua. Value ya Pacome Zouzoua na lifestyle yake na maisha yake ya ujumla, akiwa kambini, akiwa mazoezini, akiwa na wapi anajua. Kwa hiyo wachezaji wanapokuwa wanaenda pale kucheza uwanjani, kocha anahitaji, ana expect vitu vikubwa zaidi kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo kama hawajampa kile ambacho anakihitaji, lazima atazungumza. Lakini to me naweza nikasema kwamba Young Africans kwa sasa ni timu kubwa, ngumu ambayo imejitengeneza. Unajua ni ile timu ambayo imepitia transition period, kwa maana kipindi cha mpito, alafu wakavumilia maumivu, machungu, tabu, kutukanwa, kusemwa vibaya na nini. Lakini mwisho wa siku wale pale wamejipata, kwa sababu kipindi engineer anaingia pale alisema nisipochukua ubingwa niulizwe. Na kweli hawajachukua ubingwa, almanusura wachukue, lakini hawajachukua ule ubingwa. Mara baada ya hapo akaja akafeka watu nge 16, akatoa watu pale, toa pembeni, akaenda akafanya usajili mkubwa, akaenda kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Niki Bangala, sio nakumbuka. Mara baada ya hapo Young Africans ikajitafuta ikajipata. Leo anaondoka Mayele, watu hawana habari. Anaondoka Juma Shabani, watu hawana habari. Ameondoka Yannick, watu hawana habari. Fei ameondoka, watu hawana habari. Sio naelewa vizuri. Kaondoka Nasri Nabi, kaondoka Helmi Guldich yule kocha wa viungo Bambucha, watu hawana habari. Sasa cheki watu waliowaleta pale, kaleta mfuniko kweli kweli. Yaani wale waliotoka wao wakasema walikuwa ni nini wanasema waliondoka katika vitu vikubwa vikubwa. Wale waliondoka ni kama waliondoka trailer, sasa imekuja movie yenyewe, filamu ile
Au kwenye burudani huko tunasema ile ilikuwa after party.
after party. Wakaleta vyuma kweli kweli, kwa sababu ameingia Pacome, wewe unaona eh? Kaingia Dube sasa hivi anafanya balaa pale, sijui unaelewa.
Ameingia Duke Abuya anafanya balaa zito sana pale. Sasa hivi unaona kabisa shughuli ya Kibaleke huko nje, watu washasahau kama mambo yake ya usajili yamekamilika au vipi. Kennedy Musonda watu washasahau. Sure Boy watu washasahau kabisa nje Sure Boy. Yaani unaona Sure Boy alafu watu hawana habari naye na bado watu wanashinda. Nje sasa hivi Kibwana Shomari watu washamsahau, sijui unaelewa vizuri. Kina Nkane paka anachezeshwa kulia, fullback ya kulia. Unaweza kujiuliza maswali, Nkane anacheza kulia. Kwa nini anacheza kulia? Ni kwa sababu timu imepata matokeo, lakini pia ana option ya kucheza winga, lakini pia kucheza fullback. Kwa hiyo mwisho wa siku anatumika. So Yanga wamejitafuta na wamejipata. Kikosi Yanga walichonacho kwa sasa ni cha thamani kubwa sana. Ni kikosi ambacho kinaweza kikapambana na klabu yoyote Afrika. Yaani Ahali sasa hivi wao wakikaa kule wanaiangalia Young Africans wanashtuka, hawa watu wanataka nini kwenye ligi ya mabingwa msimu huu? Kwa sababu ukiangalia unaona Young Africans ya moto kweli kweli, kuanzia eneo la goalkeeping hadi eneo la forward, alafu wako wao wawili wawili. Juzi ametoka Max Nzengeli dakika ya 70 na kitu hivi, alafu anaingia Pacome Zouzoua. Huyo gopi? Yaani lazima ushtuke kwamba yaani anatoka Max anaingia Pacome.
Anaenda kufanya
Yanga lini imefikia hatua kwamba anatoka star anaingia superstar. Yaani anatoka star alafu anaingia superstar. Na wala ajali Pacome amekaa nje dakika hadi 75 hana habari. Yaani he don't care kwamba wewe ucheze dakika zote, yeye ajali. Chama anachezeshwa anaingia dakika 70 sometimes 75 hadi 80 na hana habari, anafurahi anacheka. Akiwa Simba akitolewa dakika 30 anaenda uwani, ananuna, anaondoka zake nge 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 huyo. Na akienda akirudi amekasirika kweli kweli, ametolewa na Simba saa hiyo. Lakini imagine yuko pale Young Africans anajua sasa mfano ikitokea nimezira, si ndo taaribu kabisa, kwa sababu hake mimi nacheza namba 8. Akijiangalia tu aenei kwamba okay, Maxi mkali, Aziz Ki mkali sana, Pacome mkali sana, alafu Duke Abuya wa moto hivi, nikileta kiburi tu nikijifanya najua navimbisha mabega na matege yangu, sitakosa nafasi.
Nikibweteka na kuwahi.
Kwa hiyo inabidi mambo atulie, ajitafute. Sasa hivi anaenda kwa Diesel trainer na yeye kujaza misuli kidogo ili apate energy ya kutosha na yeye akasumbue pia. So to me, Young Africans wametengeneza kikosi ambacho kinaweza kikapambana na klabu yoyote giant Afrika hii. Yaani wale Ahali wakikaa vibaya msimu huu wanaumia. Yaani sio Mamelodi, sio Ahali, sio CR Belouizdad, sijui wale walikuwa walipigwa na Yanga goli 4, sio Esperance Sportive de Tunis. Yanga wametengeneza kikosi heavyweight kweli kweli. Na kwa Afrika Mashariki hii hakuna ya kukompea na Young Africans. Kwa hiyo kwa Yanga kikosi kiko vizuri na naona wanaenda kufanya maajabu kwa sababu hii ni brush brush tu wanafanya. Yaani hii hatua ya awali ni Yanga tu anapiga tu msasa, ni kama tu vile wanapasha pasha tu misuli joto.
Piga msasa tu.
Wale Vital'O walikuwa wanazungumza sana ili tu wapate mileage na nini watu wazungumze, lakini wao wenyewe wanajua hawana ubavu wa kupambana na Young Africans. Kwa hiyo Yanga wamejitafuta wakajipata, wameweka kikosi chenye thamani kubwa sana kwa transfer market. Young Africans sasa value ya wachezaji ni kubwa mno na iko wazi kwenye ligi Young Africans watasumbua. Yaani paka kuja kumdondosha Yanga ni paka engineer aseme mimi Yanga tosha. Lakini engineer akitoka atakuja, kwa sababu anasema kila kiongozi anakuja na zama zake. Yaani kila mmoja anakuja na utamaduni wake. Kuna mmoja anaweza akaja akasema mimi nataka maslahi yangu.
Okay.
Mwingine akasema mimi nataka nije tu hapa timu hata ikishika nafasi ya ngapi mimi sina shida. Lakini engineer yeye anataka kila siku a maintain ushindi, ubingwa na nini, kwa sababu anapokuwa anapata hiyo hayo mataji hata wao biashara zao zinaenda. Wewe unafahamu GSM sasa hivi amezindua, ana makampuni kibao. Kiachana mwanzo kabla Yanga haijachangamka walikuwa na godoro tu. Kwa godoro walikuwa unasikia vizuri, walikuwa na godoro wanalala tu ha, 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 ha.
Sasa hizi vitu vingi.
Baadaye nguo, si ndio? Godoro nguo. Baadaye wakagundua mbona tumeondoka tayari tuko mjini.
Shikilia.
Akatia pale prison, akatia hela kwenye vilabu vingi kina Namungo, akatia hela GSM. Sasa hivi ana maji.
Chali.
Yaani kama hujalala wewe godoro lake na kukoroma unakunywa maji yake nge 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 nge.
Yaani kiufupi GSM ni kama maji tu.
Utayanywa, yaani GSM ni maji. Utaki kuyanywa utayaoga. Utaki kuyaoga utayapikia. Godoro ile pale utalala, utaki utalala chini. Kuna energy. Kaangalia akagundua kwamba bwana yule mwingine yeye amepiga pesa sana kupitia ile ya hapa ile energy yake. Sasa na yeye akasema wewe una energy na mimi natia energy. Wewe una maji na mimi natia maji. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wanafanya vizuri sokoni, Yanga wanashinda mechi zao, Yanga wanachukua mataji. Ndio maana unaona hata biashara zinaenda. Kwa hiyo engineer anajua faida ya Yanga kushinda. Ndio maana leo hii Hajali kumbakisha Aziz Ki 1.5 billion. Yani mchezaji anasalia kwa mzigo wa maana. Wewe ushawahi kusikia mchezaji wa Tanzania hapa anasajiliwa kwa bilioni 1 na kitu kutoka, yani mchezaji wa nje vilabu vya Tanzania inatoa bilioni 1? Ni kitu ambacho ni ngumu sana, lakini mwisho wa siku unaweza ukasema kwamba ni watu wamefanya investment kubwa ambayo wanahitaji return yake haraka sana. Na ukitaka return kwenye maisha sasa hivi matajiri, return kubwa unaipata kwenye mpira.
Kabisa.
Kwa sababu mechi za hapo zinachezwa worldwide, nena watu wanaangalia mechi na viral, nyuma yake kuna nini?
Watu wanaangalia nyuma yake kuna nini?
Kwa watu mwisho wa siku biashara zako pia zinaenda. Wao wafanya biashara wengi wanapaswa pia kumwiga GSM. Ulikuwa unasemaje?
Bwana, mimi nataka niseme Young Africans ni kama wamebostiwa hivi. Goli la mama bwana limeanza dakika za mapema sana, ni kama alfajiri hivi. Young Africans hii kwanza tusalie kwenye goli la mama hapo hapo.
Kwenye goli la mama.
Limeleta motivation gani kwenye soka la Tanzania kwenye ukuaji wake?
Goli la mama, kuna watu ni ukikaa mtaani ambao ni unaweza kusema akili mgando, watu wanawazaga tu hela zinatumika vibaya, sijui na nini na nini. Brother, kazi ya hela ni nini?
Tumika.
Kazi ya hela ni kutumika. Na of course hela hazijawahi kuisha. Hela hazijawahi kutosha na pesa wala hazijawahi kuisha.
Tunatafuta
Chukua maneno na kuzalia mbele ya safari. Hela hazijawahi kutosha wala hazijawahi.
hazijawahi kuisha.
Na maanisha nini? Mama amegundua fursa nyingine. Nchi tunaitangaza pia kupitia mpira. Unajua hapo nyuma kidogo viongozi waliopita sawa walikuwa wanasupport hizi timu lakini kwa kiwango kidogo sana. Lakini mama ameingia front 100%. Yaani mama sasa hivi Simba inacheza na timu fulani ya nje, mama atakaa ataangalia mechi hadi mechi inaisha. Mama ataposti mara tu baada ya mechi kuisha, mama ataposti. Hadi ile Simba Day niliona ameposti kwenye page yake, kaandika maneno mengi, amefurahishwa na atmosphere mashabiki na nini. Akasema ni mwanzo mzuri na naona mnaenda kufanya vizuri msimu huu. Tusahau yaliyopita tugange yajayo. Mama akawafariji Simba hapo kwamba tusahau yale yaliyopita tugange yajayo, kwa maana kwamba yale yaliyopita yaliyokuwa yanakosa mataji wayasahau, wagange yanayokuja.
Tugange hapo.
Mama huyo. Lakini pia akawaambia Young Africans wiki ya wananchi imefana sana, viwanja viwili vimejaa, na akawapigia simu live. Unaelewa vizuri. Mara baada hapo anakuja kwenye michuano ya kimataifa, anaanzia hatua chini kabisa, preliminary stage, yani hatua zile za awali. Sisi tunaita hatua za kindergarten. Wanafunzi wanaenda kindergarten na mabegi yao.
Chekechea.
Chekechea hiyo baba yangu Yanga Afrika wako chekechea sasa hiyo.
Mimi sijali ni chekechea naweka hela.
Mama anasema yeye hajali chekechea, anachojali ni ile CAF Champions League.
Yes.
Watu hawajui maana ya goli la mama. Goli la mama ni kutia hamasa hivi vilabu vifanye vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu ligi ya mabingwa Afrika inapokuwa inaendelea na timu zinafanya vizuri hadi kufika fainali, nchi ya Tanzania ndio inatangazwa zaidi, utalii na vivutio vyake, kwa maana kwamba timu inacheza kwa Morocco kule, Yanga anashinda lese labda goli 3, amempasua huko labda lese Raja Casablanca.
Kabisa.
Tanzania mchezaji anapotajwa pale from Tanzania, Clement Mzize, wow, what a goal, sensational, this is from Tanzania. Sijui elewa vizuri.
Bwana.
Tanzania imetajwa na Mama Samia Suluhu. Sijui elewa vizuri.
Kabisa.
Unasikia uko Faila Sufi Faisal Salum Fei Toto, Tanzania finest from Tanzania. Wow, sensational, a beautiful goal, a marvelous goal. Wow, just Mama Tanzania inatajwa. Mama anajua yote hayo. Nyuma walikuwa wanachukulia poa masuala ya goli lakini pia walikuwa wanachukulia poa masuala ya timu za Tanzania zikiwa zinacheza kimataifa. Mama amegundua kwamba nchi inatangazwa vizuri kimataifa kupitia mpira. Sio elewa. Leo ameleta goli la mama ambalo limetia hamasa. Imagine Yanga anaingia katika michuano ya kimataifa. Nakumbuka takriban miaka 25 imepita Yanga hajaenda hatua makundi. Yanga amekuja kipindi cha goli la mama. Kipindi cha goli la mama Young Africans anatoka kutoka miaka 25 kwenda kufika hatua makundi. Yanga anafika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Yote ni goli la mama. Yaani kwa maana yote hayo ni hamasa ya goli la mama kwamba tunaposhinda tu milioni 5. Yanga wanafika hadi fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Goli la mama hapo limeingia. Unaelewa vizuri? Milioni 5, milioni 5. Baadaye inakuja naongezeka milioni 10 katika zile hatua. Unaona mama anavyoongeza pesa. Young Africans wakawa wanapiga mtu hadi goli 10, goli 5, goli 4, sio elewa. Ile ni hamasa. Uangalia nyuma watu walikuwa wanacheza kwa mazoea. Mtu anajua nikifunga mimi nitasubiria mshahara wangu, nitasubiria posho yangu, nitaishi. Sasa posho zinachelewa, wachezaji wakagundua hizi posho wala hadi kuja kupata zinachelewa, lakini mshahara pia unachelewa.
Kwa kazi.
Mama sasa hivi anaweka mawe.
Dakika 90 ndio hapo.
Anatia dakika 90 hela.
Utamwona pale Msigwa bwana.
Na watu
Katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni Sanaa na Michezo amebeba kapu kabisa la hela. Anao pale mzigo wa kutosha, sio kwamba ana hela za kuungaunga, ana mzigo wa kutosha. Nakumbuka kuna mechi moja imepigwa, Yanga walishinda goli nyingi sana, ilikuwa kama goli 5. Vikaanza kutengenezwa vibonzo.
Msigwa ameishia.
Msigwa anakimbia, anapaa kweli kweli, anakimbia hadi slow motion.
Anafuata hela kwa
Anaambiwa mwambie mama leo tunamaliza kapu. Msigwa anapaa kweli kweli vile vibonzo, kwa maana kwamba mzigo umeisha. Sasa mechi goli 5 ukipiga hesabu milioni 25 hiyo.
Chali.
Alafu mama baadaye akaja akajibu kwenye press, anasema nimesikia wanasema mama kapu lake limeisha. Wekeni mpira kwenye neti, wekeni mpira kwenye wavu, mama bado anazo.
Charles.
Sasa hii inatia hamasa. Yanga wanashinda hadi goli 4. Ulikuwa uoni. Yaani before kabla goli la mama lijaje ulikuwa uoni mtu anafunga goli 4. Ulikuwa uoni Yanga anajipapatua kwa El Merreikh, ulikuwa uoni Yanga anajipapatua kwa hawa jamaa, kwa CR Belouizdad goli 4. Brother, kumfunga Mwarabu goli 4 is not joke, sio issue ya kawaida.
Sare hapo moja
Yaani unakuja kufuzu mbele ya CR Belouizdad, unaenda chuma 4, bao la mwisho la Joseph Gede Gnadu.
chuma 4.
Ilibidi ile apewe milioni 10 ile Gede mwenyewe. Kwa sababu ile amefunga goli la dhahabu, leo amemwacha Yanga wajali. Sasa goli la mama lile linashawishi kweli kweli watu kufanya vizuri. Azam FC walikuwa wanafanya vibaya, yani nyumbani Azam walikuwa wanakubali kufungwa, sio ugenini wanakubali kufungwa. Juzi wamejipapatua dhidi ya APR wakapata mkwaju wa penalti, Johnny Blanco anafunga mkwaju wa penalti, goli ile pale milioni 5, goli la mama.
Tano mama.
Kwa goli la mama limeleta hamasa kubwa, watu hawajui. Yaani watu wanaozungumza mpira chini chini ni kwa sababu hawajui thamani ya hii goli la mama. Goli la mama linatia hamasa, morali. Wachezaji wanasema sasa kama mama anatoa pesa, angefanya biashara zingine, angetengeneza barabara Sinza pale. Sinza mitaa ndani ndani hakuna barabara ya lami. Imezidiwa na Tandale, Kijitonyama, Mwananyamala, lakini Sinza ukiingia ndani ndani kuna vumbi tu, maji tu, mitaro tu.
Kumbe
Lakini mama angeamua kutia pesa pale Sinza. Tia pesa tu Sinza pale, piga barabara za lami Sinza. Sinza maarufu sana. Lakini mama anasema iende kwa goli la mama. Ni wewe tu ufunge idadi unayotaka, goli 10, goli 5. Nimesikia Ally Kamwe anasema sasa goli la mama limefikia patamu.
rudi kwenye utalii.
Wale Vitalo, Ally Kamwe alimuuliza Alwata na Abdulaziz, akamuuliza idara ya fedha pale mhasibu wa Yanga kwamba kwani hivi mishahara ya wafanyakazi ni shilingi ngapi? Akaambiwa ni hela nyingi tu. Akaambiwa sasa kama ni hela nyingi nipeni hiyo, mimi naibeba, naenda kulalamika kwa wachezaji. Naomba wachezaji wawalipe mishahara kupitia goli la mama.
Wajilipe.
Akasema mfano tukamfunga lale sema Vitalo goli 10. Milioni 50 hiyo.
Milioni 50.
Yaani milioni 50 hapo ushalipa wafanyakazi wa Yanga Afrika wote na mpaka wanabaki.
Shalipa. Yaani wanadaiwa wachezaji.
Unaelewa? Yaani wachezaji wao bwana, wafanyakazi walipwe bwana. Nyie hela mnapata hii tupambane, wafanyakazi walipwe. Kwa goli la mama naweza kalipa wafanyakazi wa Yanga Afrika. Watu wenye akili, wenye D2, goli la mama linaweza likawafikisha mbali sana.
Achali sana.
Yes, of course. Goli la mama, mfano mtu anakuja anakula 3, anakula 5, anakula 7, anakula 8, ni hela. Milioni 5 brothers, no joke, ni hela nyingi. Mama mimi namsaluti sana na mama mimi nampenda sana kwa sababu amejali michezo, ameingia huko ambako sisi tulikuwa tuna kilio. Zamani mambo yalikuwa hayapo haya. Mambo yapo sasa hivi, lazima tumsupport mama, anafanya vitu vikubwa. Milioni 5 ni hela nyingi. Yanga anataka milioni 50 kesho kutwa dhidi ya Vita, sio mchezo. Kwa hiyo kuna kingine nataka kuuliza kuhusu goli.
Bwana, kuhusu kingine, kuhusu goli, Coastal Union wameshindwa kutumia fursa ya mama.
Hawa hamna kitu wanafanya hao. Hawa hamna timu huko. Yaani
Wameshindwa kutumia fursa ya mama bwana.
Coastal Union wameenda wameingia kichwa kichwa, wakapigwa na wale Bravo di Maki goli 3-0. Shughuli ikaishia hapo. Wale wameshindwa kutumia fursa ya goli la mama. Na of course hizi timu za nafasi za 4 za 4 hizi waga zinashindwa kupambana kuchukua hata goli. Sababu of course hata wangeshinda wasingepewa. Wangepata hata goli moja wasingepewa. Kwa sababu ile inatakiwa ushinde. Yaani upate goli zako nyingi na ushinde mechi.
Shinde mechi.
Sasa inakuwa labda leo labda umepata goli moja na umepigwa kama goli 3 vile. Coast wasingelamba.
Haiwezekani.
Wasingelamba hata 100 pale.
Bwana, tuachane na Awesu Awesu. Kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Jean Charles Ahoua. Mali sio mali kwa ulivyomuona mpaka sasa hivi.
Yule mchezaji lakini bado haja katika kile ambacho alichokifanya msimu uliopita pale Ivory Coast, Stella Abidjan, amefanya robo. Hajafanya kabisa kile ambacho alikuwa anakifanya kule hadi akawa MVP. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua bado ametudhulumu sisi watu wa mpira kuona vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya, lakini hadi kuwa MVP sio kawaida.
Yaani hadi kuitwa MVP ina maana umefanya mambo makubwa sana.
Alafu MVP wa wapi?
MVP wa Ivory Coast bro. Yeye amechukua mara baada ya Pacome Zouzoua. Pacome alivyoondoka ndo Jean Charles Ahoua anabeba. Imagine. Sasa unaweza ukawa MVP alafu ukapata mapresha mengi. Mimi nashangaa kitu kimoja. Amekuja hapa bado hatujaona pasi zake zile za maana, suitable pass. Chances zake hatujaona zile chances za maana kama namba 10 playmaker. Playmaker kazi yake ni moja, kuhold tempo ya timu, lakini pia kupiga pasi za magoli, kuweka pasi nzuri kwenye njia ya kuweza kutengeneza nafasi. Lakini mwisho wa siku Jean Charles Ahoua ana idea nzuri sana ya playmaker, lakini bado hajafanya kazi ya kiuplaymaker. Yaani ana idea ya kucheza kiplaymaker, lakini bado hajafanya kazi ya playmaker anavyotakiwa kuwa.
Okay.
Hana maamuzi sahihi, kwa maana kwamba kuna nafasi ambazo unaona kabisa hapa anapaswa kutoa pasi ya goli, Mamba anataka apige, afunge, anapaisha, lakini pia haziko target. Kuna muda unaona kabisa hii sasa nafasi anatakiwa afunge, yeye ndo anatoa pasi. Kwa hiyo bado hana maamuzi, kwa maana hajawa na ile quick reaction ya kuweza kuwaisha mechi. Yaani kuna muda anaona kabisa Mukwala ana struggle kufunga. Yaani Mukwala anasahau kufunga sababu pasi nzuri hazifiki. Yaani mali safi haifiki kwenye eneo lake. Inapigwa pasi, inamkuta Mukwala na mgonga kwenye kisigino. Sio pasi za maana. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema ni mchezaji mzuri ambaye anahitaji kuimprove zaidi, ili basi kuweka pia mzani, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanamsema vibaya, wanamdiss kwamba huyu hajavaa viatu vya Mwamba Lusaka, lakini wengine wanasema huyu jezi namba 10 ni nzito sana kwake na nini. Yes, lakini kwangu mimi nasema kwamba
Unataka kuniambia nani pengo la Mwamba wa Lusaka bado linaonekana pale Simba?
Chama ni chama tu, chama atabaki kuwa chama, lakini kwa Jean Charles Ahoua, mimi leo hii ukiniuliza habari ya Charles Ahoua, naweza kukuambia kwamba ni muda mchache sana. Kuna namna ambayo kunahitajika kumpa muda. Ni mchezaji mzuri. Unajua Stella Abidjan na Simba ni vitu viwili tofauti. Simba ni timu kubwa sana Afrika hii, Simba iko kwenye rank ya top 10. Unaelewa vizuri. Simba ni timu kubwa, lakini pia mchezaji inawezekana amekuja na matarajio makubwa sana kuja kuisaidia timu, lakini kingine inawezekana mchezaji amevaa pressure pia ya mashabiki kwamba hawataki kusubiri, wanataka matokeo ya haraka. Pia inawezekana mchezaji anatembea sana blogs na mitandao ya kijamii kuhusiana na watu wanavyomsema. Inawezekana mchezaji ameingiwa na upepo na ubaridi kwa sababu age yake pia sio miaka 25, bado ni kijana mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi kuizungumzia Simba kwa wachezaji waliopo kwa sasa bado muda haujafika, lakini pia kwa Jean Charles Ahoua bado tumpe muda, ingawa anahitaji kujiimprove, ingawa anahitaji kuongeza confidence, ingawa anahitaji kuwa katika ile position ya kuwa playmaker. Playmaker kazi yake tunajua ni kupiga pasi za magoli. Kaka tengeneza pasi safi, watu wafunge. Lakini pia kama sio kufunga, piga mashuti ya mbali, target, funga magoli, watu hawatakuongea. Lakini mwisho wa siku mashabiki wa Simba waache kuwapa wachezaji pressure. Yes, Simba anajenga timu. 90% wachezaji wa Simba wengi ni wapya. Kwa wanapaswa sasa hivi washirikiane. Wasiangalie Yanga kwenye kioo wakataka kufanisha na timu yao, wataumia. Yaani hiyo ndio inawatesa kwamba wakimwangalia Charles Ahoua alafu wakienda kuangalia Pacome, wanaona vitu viwili tofauti.
Kuna ile wanasema Simba ni mzuri lakini usipoilinganisha na Yanga.
Simba ni mzuri kwa sasa kama hujaangalia mechi za Yanga Afrika. Unaweza kusema Simba ni giant kweli kweli, yani Simba ni noma. Lakini ukienda tu kuangalia mechi ya Yanga Afrika babangu unaikataa Simba. Sasa mashabiki ndio hiyo tabia inawasumbua. Mfano leo Simba anacheza alafu kesho Yanga anacheza. Wanaangalia mechi yao safi kabisa, wanafurahi siku Yanga Simba ameshinda goli 3. Kesho wakienda Chamazi kuangalia mechi ya Yanga Afrika, wanarudi wanaweka mikono chini kwamba Yanga wana timu. Sasa hiyo mbaya. Kwanza wakubali Yanga wana timu nzuri, wakubali Yanga wamewaacha sasa hivi kwenye uwekezaji, wakubali ya kwamba Yanga wana wachezaji wakubwa, wakubali kwamba wachezaji wa Yanga wamekaa misimu miwili hadi mitatu. Aziz Ki ni msimu wake wa tatu sasa, Pacome msimu wake wa pili, Khalid Aucho msimu wake wa pili. Sasa watatu. Hawa wachezaji wote hawa wameshakaa kwenye kikosi kwa muda mrefu sana. Alafu akaja akaongezea ongezea tu minyama nyama. Sasa wao Simba wachezaji wao ndo wana msimu wa kwanza, alafu ndo kwanza wamecheza mchezo huu wa ligi kuu. Kwa bado na nafasi na safari ndefu sana kufanya kutengeneza timu yao. Kwangu mimi sioni kama Simba amefeli. Wanachopaswa sasa hivi ni kuwa na utulivu wachezaji wao wenyewe, kutokuwa na papara, lakini kutokusikiliza maneno ya mashabiki, kutokwenda kwenye mitandao, kwa sababu kama mtu ana moyo mwepesi anaweza akashusha pressure. Na mchezaji akishaanza kupotea kisaikolojia tu, huwezi kuona ubora wake. Mfano mtu kama Steven Mukwala. Mukwala sio mchezaji ambaye tulikuwa tumemuona akiwa na Uganda timu ya vijana.
Akiwa na Asante Kotoko. Mukwala ni pressure sasa hivi na mwandama. Yaani sasa hivi amebeba mzigo mkubwa sana. Yuko kwenye dimbwi la mawazo Mukwala. Kwa sababu pia semaji alimpamba akasema striker refu kuliko goli, akiwekewa ni wa wa. Sasa hawa hamna. Akiangalia wa hamna, amekosa mkwaju wa penalti. Ile mechi ile amekosa mkwaju wa penalti dhidi ya wale APR. Basi mwamba anaona kabisa mafi shughuli hamna. Kwa hiyo sasa Simba anachotakiwa kufanya, mashabiki kuwa watulivu na timu yao, waiombee, lakini zaidi pia wawatie wachezaji moyo. Ndio timu inajengwa. Timu inajengwa, ile timu haijengwi. Yaani wanasema timu haiwezi kujengwa kwa siku moja. Simba hii sio ya kupambania ubingwa. Simba ni ya kujenga timu, lakini mashabiki hawataki kusubiri. Wasiposubiri wataiharibu. Coach, kila mchezaji watamuona hafai. Leo wameshamuona Fred Kouablan hafai. Kesho utasikia Yanchaza huwa hafai, wamuache. Kesho kutwa utasikia huyu Ateba amekuja hafai. Kesho kutwa utasikia Musa Kamara hafai, watamwacha. Na viongozi wa Simba wameingia kwenye mtego wa mashabiki. Shabiki akisema fulani hafai, na wao sasa hivi wanafukuza tu. Wanaenda kuleta mwingine, watatumia pesa nyingi sana kujenga ile timu wasipokuwa makini. Kwa maana kwamba watakuwa wanasikiliza kelele za huku na huku. Kuna propaganda tu inaweza ikasukwa na upande wa pili, lese labda Yanga kwamba ni watu wavuruge hawa. Yule hamna kitu bana, yule Ateba. Mashabiki ambao hawajui mpira wanachukua kauli ya Yanga, kumbe watu wameseti ajenda kuwavuruga, kuwatoa mchezoni, sababu sasa hivi ndio mission inayofanyika. Yanga Afrika hawapendi kuona kabisa, kuona Simba anafanya vizuri. Utasikia tu fulani hamna kitu mle, fulani hamna kitu. Sasa mashabiki ambao wepesi na utasikia kweli hamna kitu. Viongozi wanaingia kwenye mtego, wanaachana wachezaji wazuri, wanaenda kuleta wachezaji ambao hawafai. So ni muda wa kutulia. Yaani Simba ni muda wa kutulia. Wachezaji wazuri wanao kuanzia eneo la goalkeeping Musa Kamara, Kevin Kijili mzuri, Valentino Oma mzuri, Karaboue Chamou mzuri, lakini Abdulrazak Hamza mzuri zaidi, Okejepha mzuri, Debora Fernandes mzuri, Awesu Omari Omari wote, kila Valentino Mashaka wote wazuri. Na angalia shughuli ya mwamba huyu ambaye atakuja kuifanya. Najua atawashangaza wengi. Huyu ndo anaweza akawa mkombozi wa ng'ambo.
Bwana Ateba.
Ateba anaweza akawa mkombozi wa ng'ambo. Yule boli ipo.
Bwana, japokuwa Coastal Union, Azam na Yanga tujaziona kwenye ligi kuu msimu huu zikianza kwenye mechi zao za mwanzo, lakini tumeshaziona zikicheza kwenye michuano hiyo ya kimataifa na michuano ile ya mechi za kirafiki. Mimi ningetamani kupata top 4 yako kwa sababu ndo kwanza tumeanza msimu, kwa sababu tusije tukaanza kupanga top 4 katikati ya msimu hapo. Hapa hapa mwanzo ndo pa kumchinja mtu na pa kumweka mtu sawa. Mimi natamani kupata top 4 yako ya msimu huu. Itajirudia ile ambayo imemalizika msimu uliopita ama top 4 yako ya msimu huu ikoje? Nataka top 4 yako na sababu mbili tu kwa kila timu.
Ni mapema, sijajua Morris unataka nini, ni mapema, lakini kwa haraka haraka kwa watu wa mpira sisi tuko mbele ya muda. Tunaweza tukaona. Mfano mimi top 4 yangu, Yanga bingwa. Yaani Yanga ni bingwa. Kwa nini? Kwa sababu kikosi chao ni kile kile, wameongezea nyama katika eneo la ushambuliaji. Leo Dube anafunga kila kukicha, sio? Pacome ameji upgrade, amekuwa moto sana. Max Nzengeli, kila mchezaji wa Yanga sasa hivi anafanya mazoezi yake binafsi. Ukiachana tu na mazoezi ya timu, wachezaji wanajilipia gym, wanaenda kwa Diesel kwenda kuongeza misuli, muscles, kuwa physique. Sasa hiyo ni mbaya zaidi kwa timu pinzani. Kwa maana kila mchezaji haitoshi tu mazoezi ya timu kwa pamoja, anaenda kujitafutia huko nje. So to me Yanga wana discipline, lakini pia Yanga wana kitu inaitwa ya spirit ya upambanaji. Yanga wanajua raha ya ubingwa. Kwa hiyo Yanga pia wana viongozi wa mpira. Mtu kama engineer anasafiri na timu kila kukicha. Leo yuko kule, kesho yuko kule, anawatia wachezaji hamasa. Florentino Perez fulani tu hivi. Kwa hiyo kwa hamasa ile ya Yanga Afrika kuanzia kwenye level ya uongozi, utulivu alionao, unajua kwenye utulivu pia mataji yanakuja. Yaani Yanga wana utulivu, alafu wachezaji wanaishi kwa upendo. Yaani kila mmoja sasa hivi anachotaka yeye ni kupambania klabu achukue mataji. So to me naona Yanga anaenda kuchukua ubingwa tena kwa sababu sioni wa kumzuia. Kwa sababu ameshampiga Simba kwenye ngao. Ni pre-season hiyo. Yaani ni kama tu pre-season fulani hivi. Na ukiangalia uwezo wa Simba kuifunga Young Africans kwa sasa ni paka kuona eneo lao la ushambuliaji limekamilika. Kama eneo la ushambuliaji la Simba halijakamilika, Simba kumfunga Yanga ni ngumu sana, kwa sababu mwisho wa siku watakuwa wanapunguza idadi ya magoli tu. Wamefunga labda moja, mbili. Lakini kama eneo la ushambuliaji la Simba likakamilika, wanaweza wakawa challenge Yanga ubingwa kwa sababu watakuwa wanafunga idadi ya magoli ya kutosha. Lakini pia eneo lao la ulinzi liko vizuri kwa sasa kwa sababu Abdulrazak, Shemalon, Karaboue, alafu kipa yule Musa Kamara ni mtu. Nafasi ya pili wa Mumi namtoa Azam, namtia Simba mle.
Okay.
Nafasi ya pili namtoa Azam, Namtia Simba mle. Simba nafasi ya pili nampa kwa sababu gani? Wachezaji wa Simba wengi wana uchu. Wana uchu. Yaani mchezaji kwanza anataka ipambanie klabu, pili ajipambanie yeye mwenyewe kwa sababu anajua unapokuwa kwenye Simba ni platform ya kujiuza. Transfer market, unapokuwa Simba value yako inapanda. Kwa wakati Simba inafanya vizuri, na wewe pia unapanda. Na wewe pia mchezaji unapata dili kwenda vilabu vikubwa. Kwa hiyo Simba wenyewe wanaweza wakamchallenge hata Yanga msimu huu. Yaani wamo hapo tu nyuma, wako hapo nyuma kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo wa individual brilliant, mchezaji moja moja. Mtu kama Debora Fernandes anaona hii mechi imekataa kufa hii. Dakika 70 80 anaweza akapiga shuti ya mbali akaweka goli. Mutale anaweza akapambana pambana akaingia box ya penalty gamba. Kwa hiyo wana watu ambao wana hiyo desire ya kupambana. So Simba nawapa nafasi ya pili kwa sababu ndio kwanza wanajenga timu, lakini bado wachezaji wengi hawajazoea mazingira ya Tanzania. Wengi, asilimia kubwa ni wachezaji ambao wameingia. Yanga wachezaji wao wote wameshacheza ligi, wachache sana ambao wameingia. Nani? Kiangalia nani ambaye ni mpya? Nani? Wote wameshagusa ardhi ya Tanzania. Wazawa wote. Duke ameshagusa, Chama ndo ameshacheza sana, sijui Dube ameshacheza sana. Kwa hiyo Yanga wana hiyo faida. Simba wachezaji wao wengi ni wageni. Kwa hiyo msimu huu naweza nikawanyima ubingwa, lakini msimu ujao Simba naweza nikaanza kuwa guarantee. Kwa sababu huwezi jua Yanga wachezaji wangapi wataondoka. Unaweza kuona labda Pacome ametakiwa na Mamelodi sijui Ahli wakapunguza watu, kuja kuklik wachezaji wengine Simba wameshaondoka. Kwa hiyo Simba kwa msimu huu watulie, wapambane, lakini najua Simba nafasi ya pili ya kwao. Nafasi ya tatu Azam kama kawaida. Nafasi ya nne naona Singida Black Stars brother. Wale jamaa wamesajili sana, wako vizuri. Na wanaweza wakamchallenge hata Azam. Azam wajiangalie sana. Ila yes, kwa nafasi ya nne pale sasa hivi. Azam nampa ya tatu.
Okay.
Black Stars nampa ya nne. Na wale wanasema kwenye nafasi ya tatu Azam asipokuwa makini, Black Stars anaweza kukaa pale. Alafu huku juu ndo wakapambana kina Namungo. Namungo amesajili sana. Watu hawamzungumzi Namungo, lakini Namungo amesajili sana. Wachezaji wa Kongo wengi wako kule. Unaelewa vizuri. Sasa hivi kule yuko Juma Shabani, wana watu hivi chungu nzima. Kwa hiyo ligi itakuwa tamu, lakini nafasi yangu za juu nne, Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars. Kama kuna maswali mengine kesho je nifuate.
Mimi nataka nikuache na swali la kizushi. Simba, Yanga, Azam, yupi ambaye akicheza boli una enjoy?
Kwa sasa labda ligi ichanganye. Ila kama sio ligi ichanganye, Yanga akicheza mpira of course hakuna mtu nafsi inachosauzika. Kwa sababu mpira PlayStation sasa mtu napigwa mpira PlayStation, yani mashambulizi transition zinaanzia chini kwa Diarra kama tu Ulaya fulani. Yaani ukiona angalia Yanga unaangalia Man City, Arsenal fulani hivi, kwa sababu Arsenal anapiga pasi nyingi sana. Yanga pia anapiga pasi nyingi sana. Labda unaangalia Barcelona fulani hivi. Kwa hiyo Young Africans sasa hivi ukiwatazama una enjoy kwa sababu pasi zinafika kwa wakati, watu wanajua wanafanya nini. Dakika 15 za kwanza, 15 za pili, 15 za tatu, 15 za nne. Yaani una enjoy namna ambavyo mgawanyo wa muda na mchezaji mmoja mmoja na ile quality ya mchezaji mmoja mmoja. Yanga wamekamilika kwa sababu tayari wana ile rhythm kwa maana kwamba chemistry imebalance. Muda anajua akicheza na Aucho anachezaje. Wachezaji wanajuana. Aziz Ki akipokea pasi natakiwa niwe wapi apige. Pacome akitoka na mpira kule chini natakiwa nisogee eneo lipi anipe. Unaelewa? Kwa hiyo raha sana kuangalia kwa sababu tayari wameshapatana, wamejitafuta na wamepatana. Yaani wamenatana, Yanga Afrika wamenatana. Kwa hiyo mimi na enjoy kuangalia Yanga Afrika wakiwa wanacheza, lakini Simba na enjoy kwa sababu nimeona kuna zile skills individual brilliant mchezaji mmoja kama Awesu. Kimwangalia Awesu basi mimi moyo wangu unasuhuzika. Awesu. Moyo wangu unasuhuzika, sema ah, huyu mzawa huyu. Faisal. Yaani hao sasa wachezaji moja moja, nikimwangalia Faisal, nikimwangalia Awesu moyo wangu unasuhuzika. Yaani kama ndo nakunywa hapo kinani changu hapo, maji yangu yale, basi maji yanashuka vizuri. Awesu huyo. Lakini pia mwingine yuko Abdulrazak Hamza yule wa Simba yule. Beki yule. Piga pasi inafika. Nikimwangalia moyo wangu unasuhuzika. Kelvin Kijili, nikimwangalia Musa Kamara, nikimwangalia moyo wangu unasuhuzika. Simba sio wabaya, ila ni muunganiko natafuta. Kwa wote nafurahi kuwaona, lakini Yanga far better. Asante sana. Kesho.
Bwana ni Friji Bovu huyo, ametapika hapo yake aliyoyatapika hapo. Mimi nadhani kama hujaelewa sehemu yoyote, hebu review hiyo interview uweze kuelewa pale ambapo haujaelewa. Young Africans amepewa ubingwa kwa mtazamo wake, lakini Simba Sports Club amemshusha Azam pale, amempandisha Simba kwenye nafasi ya pili. Azam FC yeye Atajuana na Singida Black Stars kugombea zile nafasi ya nne na ya tatu pale. Bwana, maoni yako yakoje? Comment, like, subscribe hapo, lakini pia usisahau kushare ili mwingine aweze kuona kile ambacho kimezungumzwa hapa. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba TV.